Cha Proverbs 22 verse 6 nigegoteba ase Ekegusii inaongea juu ya mtoto na inasema orokereria omwana obwatie enchera abwatie enchera ebwenerete na ekero abeire omogotu takoyetiga. Na fungo lingine ni kutoka kitabu cha Luka 2:52 inasema ase Ekegusii Yesu akamenteka gokina ase obong'aini na chisemi na ase omobere akagwenera Nyasaye na mwanyabanto.
Bwana asifiwe. Yesu akiwa ni mfano na kielelezo chetu alisema ya kwamba tuache watoto wadogo waje kwake. Na nataka kutangaza waziwazi mbele ya kanisa kwamba hapa hatubatizi watoto. Ishikike vizuri kabisa. Hapa hatubatizi nini? Watoto. Jambo la pili, wanapoletwa watoto tunawaombea. Kuwekewa mikono ni wazee na deacons. Wao ndio wanawekewa mikono. Mtoto hawekewi mikono, anaombewa. So the child is not dedicated. Dedication belongs to elders and deacons. What do we do to children? We pray and give them to God. Tunawapeana kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe tangu Agano la Kale alisema ya kwamba mlee mtoto kwa njia ipasavyo, na hakuna njia nyingine inayopaswa mtoto ila kumlea katika kichwa cha Bwana, mbele za Bwana. So lazima tumlete mtoto mbele za Bwana na kumlea katika imani yetu ya Kikristo mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Hata ujitahidi kama mzazi, ujitahidi kama familia, hauwezi kutosheleza mahitaji ya mtoto, especially kiroho na kihisia. Maana hata kimwili saa zingine tunachanganyikiwa mtoto anahitaji nini, lakini tunapoenda kwa Mungu atamlinda, na katika kumlea atakuwa kama Yesu. Maana Yesu tunampata ya kwamba akiwa mtoto mdogo alipelekwa wapi? Hekaluni. Na alipopelekwa hekaluni akaombewa. Mtoto huyo, Luka 2:52, akakuwa kimwili na kiroho, akimpendeza Mungu na nani? Na mwanadamu. Ili watoto hawa waweze kumpendeza Mungu na kuweza kupendeza na kwa wanadamu, tunawapatia Mungu. Kama nani? Kama vile Hana alivyofanya mkewe Elikana akampeleka mtoto kwa kuhani, na baada ya mtoto kupelekwa akasema, nalimuomba kwa Mungu, nimemleta nani? Kwa Mungu. So tunapoleta watoto kwa Mungu, tunampeana Mungu awe mlinzi. Sisi tu ni wenye kushikilia, tunashikilia wale watoto ambao Mungu ametupea. Kwa hivyo tunapokaa tujue ya kwamba wakati mtoto huyu na mtoto huyu watakapofika umri wa wao kukata uamuzi wa kuamini, ndiposa watabatizwa. Kwa hivyo mama, baba, usije ukachukulia kwamba mtoto ameombewa imeisha. Bado kuna jukumu lako na kuna jukumu la Mungu. So umlee mtoto akimpendeza Mungu. Natumai hiyo imeeleweka na Mungu awabariki. Wazee wote wa kanisa hili ni makanisa. Any elder kuja hapa, either wa mwaka huu, wa mwaka uliopita. Once an elder, always an elder. Kama ushatiwa mafuta ya elders, kuja mbele, wewe ni elder, tutakuja hapa wote. Alafu natumai nyinyi ni walimu wa watoto, eh? Ama deaconess. Haya. Alafu walimu wa watoto mtakuja hapa nyuma yangu. Walimu wa watoto. Walimu wa watoto, alafu deacons pia mtakuja karibu. Asante sana deaconess kwa kazi nzuri. Baba apewe kiti hapa. Baba apewe kiti tu hapa, yeye asichoke. Mpatie kiti. Elders wengine?
Elders wengine ni hawa watu wawili eh? Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyoagiza Baba, tulee watoto kwa njia ipasavyo, na ukaagiza kupitia Yesu ukasema, leteni watoto wadogo waje kwangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaleta hawa watoto wawili mikononi mwako, ukawalinde, uwaepushe na majaribu ya mwovu shetani, ukawazingire na malaika zako wafanye kituo juu yao. Zaidi ya hayo Baba, uwape hekima wazazi wao, wawalee watoto hao katika kicho chako, ukawabariki, ukawape riziki, ukawape na mahitaji mengi, uwaondolee magonjwa, na utuwezeshe kama kanisa kukubali kushikana na familia hizi kuwalea watoto hawa. Jinsi tulivyowekelea watoto mikono juu yao tukiwaombea, Mungu tunaomba ulinzi kuanzia sasa na hata milele, wakuwe watoto wako. Wabariki wazazi na viongozi wa kanisa wakiwalea, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.